Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kama unavyojua kwamba Diamond alikuwa kule Ethiopia na bado yupo huko. Sasa kuna ujumbe ambao ameweza kuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram na akisema kabisa kwamba anamshukuru Zuchu kwa zawadi aliyompa. Sasa zawadi gani hiyo? Ni kwamba aliweza kuweka ni video ikimrekodi miguu yake nadhani ni viatu. Aha, hizi ni Balenciaga kwa watu wanaozifahamu. Hizi ni Balenciaga ambazo Zuchu ambazo amemnunulia bosi wake, au sio? Ni viatu fulani vya Kinyamwezi na ni gharama kidogo, au sio? Kwa sababu kama unavyojua kabisa kwamba ni brand ambayo imesimama kweli kweli, na kama unavyojua kabisa kwamba Zuchu ni msanii ambaye anamkubali zaidi Diamond kwa sababu ameweza kumheshimisha na pia tunaona ameweza kumnunulia kiatu. Kama unavyojua Zuchu amepewa au sio, ameweza kupewa naweza kusema kipaumbele sana pale WCB. Sasa katika hivi viatu sasa ni Balenciaga triple sneakers. Ni sneaker ambazo kwa namna moja ama nyingine zinagharimu takriban $1,000, au sio? Sasa alivyonunuliwa Diamond Platnumz, nadhani look like this ambazo nimeziona hapa ambazo inaitwa Balenciaga triple S sneaker ambazo ni black, au sio? Ni black na ziko bomba kabisa. Na hivi viatu bwana, asikudanganye mtu na ni viatu ambavyo ni vya gharama sana. Kuna size tofauti tofauti na wewe mwenyewe jinsi unavyochagua, lakini kwa hivi ambavyo amepewa Diamond, naweza kusema kwamba ni viatu ambavyo ni quality, au sio? Lakini pia viatu bwana, naweza kusema kwamba yani kununua kiatu milioni 2 kwa uchumi wetu tunajua tena jinsi ilivyo, lakini Zuchu ameweza kuingia mfukoni na pia kuweza kumnunulia bosi wake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni viatu fulani vya Kinyamwezi, na naweza kusema kabisa kwamba amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kuonyesha hii ni upendo wa hali ya juu, na sio? Na hii naweza kusema kwamba Diamond amefurahi kuona msanii wake Zuchu anamthamini na kumpenda na kununua hivi viatu, au sio? Kumnunulia hivi viatu. Na kama unavyojua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni wa hali ya juu sana, au sio? Naweza kusema ni mtu mashuhuri. Kwa hiyo ameandika thank you Zuchu, nimevipenda, I love them, au sio? Sasa kwenye ile vibe nini akawa amevivaa na akawa ameweza kupiga picha akiwa amevivaa, no, so naweza kusema kwamba ni viatu ambavyo vimemkaa fresh kabisa, au sio? Na naweza kusema kwamba Diamond ana bahati sana kwa sababu wengine bwana mpenzi wako kukununulia kitu chenye thamani kubwa imekuwa ni mtihani, imekuwa ni mtihani kwa sababu kwa jinsi mambo yanazidi kwenda ni kwamba watu bwana wanaona kabisa kwamba kununua kiatu hichi sio masiala, au sio? Na tunao vimetofautiana, kuna vingine ni track sneaker, yeah. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Diamond ana bahati sana kupata mtu ambaye ameweza kumnunulia kiatu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimeweza kumkaa kwelikweli na kimempendeza, au sio? Na tunaona Zuchu anadhihirisha wazi mapenzi yake kwa Diamond. Inaonekana kabisa kwamba hapa ameonyesha upendo wa dhati, kutoa kwanza milioni 2 mfukoni kununua kiatu. Kama hujui basi ni kwamba viatu hivi vinagharimu pesa ndefu sana, yani sio kitoto, kwa sababu wengi tumekuwa tukiwaona wakiwa wanavaa viatu vikali, au sio? Tumeona wakiwa wamevaa viatu vikali, lakini ukweli ni kwamba viatu vya Diamond ambavyo amevaa kule Ethiopia vimenunuliwa kwa pesa ndefu sana, $1,000. Kibongo bongo hapa ni kama milioni 2 na laki mbili 77,735.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba amejitahidi Zuchu kwa kiasi kikubwa, au sio? Na tunaona umekuwa kwenye shida na raha, au sio? Umekuwa kwenye shida na raha kwa yale yote ambayo imeonekana kutokea, na tunaona nyimbo yao ya Mtasubiri imeweza kufungiwa na BASATA. Tunaona yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe mkubwa sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na jambo hilo, na naomba nichukue wasaa huu kuweza kuzungumzia sakata la wimbo wao ambao uliweza kufungiwa, au sio? Sasa basi ni kwamba Diamond ameweza kuandika yafuatayo na amechukizwa sana. Ameandika just being stupid. Okay. Kuna kitu ambacho alikuwa amekiweka Diamond, aliweza kuzungumza mengi sana. Aliweza kuzungumza mengi sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond hajapendezwa na kile kitu ambacho BASATA ambacho waliweza kukisema, au sio, kwamba inabidi wafute. Maneno ya Diamond alisema hivi: najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo sini? Mlivaa vimini kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita ulipokelea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti videos na movies, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Alafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hii zoo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanaotupenda, hiyo inatosha. Tuendelee kuwakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperukia Ethiopia insha Allah. Kwamba anakuwa anajiuliza kwamba sini hiyo kuna baya lolote imefanyika, hawakuvaa vimini au sio? Pengine walitrek, hapana, walivuta sigara pengine, kwa sababu na nyimbo ya Zari kama nilivyokuambia iliweza kufungiwa. No, iliweza haikufungiwa, bali naweza kusema kwamba aliingia na chupa ya pombe, au sio? Aliingia na chupa ya pombe kanisani pamoja na sigara. Kwa hiyo nadhani kusema kwamba hivyo ni vitu vibaya vya kudhalilisha kanisa, na hii inaashiria kabisa kwamba Diamond Platnumz hajapendezwa na kile kitu ambacho kiliweza kufanywa na BASATA kuifungia ngoma yake. Lakini sasa tunaona ubishani umekuwa mkubwa sana, na kama unavyojua mambo ya dini bwana, sio masiara. Kwa hiyo ndio hivyo, amesema na aliwakilisha taifa huko Ethiopia.